Utukufu na heshima kwake yeye. Amen.
Mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, na rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kama mnavyoona vijana wetu wamependeza, wanaimba vizuri kwa kumsifu Mungu, wala sio kwa kumfurahisha mtu yoyote, isipokuwa wanampa utukufu Mungu. Naomba sasa vijana mgeukie huku. Mtakatifu, Mfalme mwema, tunakushukuru, tunakuinua, tunalitukuza jina lako, tunalibariki jina lako. Asante kwa ajili ya vijana hawa ambao Mungu kwa kupenda, kwa hiari yao wameamua kukutumikia kwa njia ya uimbaji. Ninawaweka mikononi mwako Mungu uliye mwema, wanapoianza safari yao Baba, usiwaache wala usiwapungukie, na zaidi ya yote neema yako iendelee kuwa pamoja nao. Usiwapungukie kwa chochote Mungu wetu uliye mwema, na zaidi ya yote uendelee kuwaimarisha na kuwajenga, umoja uendelee kudumu ndani yao, upendo, amani iendelee kutawala ndani ya mioyo yao, ili waendelee kukusifu na kukuabudu katika roho na kweli. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, nimeomba nikiamini, amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunamtukuza Mungu kama mnavyotuona ni kwaya ya vijana. Haitaitwa tu vijana, itaitwa The Light Worship Choir kutoka Kipunguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hili jina halikuja tu, lakini ukisoma haya maandiko itakuwa rahisi kwako kuelewa kwamba ni kwaya namna gani na wana malengo yepi ukisoma hii mistari. Kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu 1 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ninasoma. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo kulikuwa na uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Hapa ndipo kumetoka na neno linasema The Light Worship Choir. Yako majina mengi, lakini sisi tumechagua kuwa nuru kwa watu.
Amen.
Tumechagua uzima, tumemchagua Yesu mwenyewe ambaye ni uzima, ambaye ni nuru. Alipo yeye ndipo na sisi tuwepo.
Amen.
Asipokuwepo hatuwezi tukaenda, hatuwezi kufanya chochote, ila kwa sababu yeye ni nuru tutafika panapostahili. Ninawakaribisha sana, karibuni kwenye kwaya hii, karibuni sana kwa kiuchumi, kwa kuimba, kwa kushirikiana na sisi kwa namna yoyote ile. Tumekubaliana kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Ninawakaribisha. Mungu awabariki sana. Amen.
Vita vyenu vyatoka wapi? Na mapigano yatoka wapi? Kama si humu katika tamaa zenu zifanyazo kweli.
Katika viungo vyenu ndugu wapendwa, vita vyenu vyatoka wapi na mapigano yatoka wapi? Mwatamani wala mna kitu, mwaua na kuoneana wivu, mwafanya vita na kupigana, wala hakuna kitu mnachopata, kwa sababu mnaomba vitu ili mvitumie kwa tamaa zenu. Maombi yenu kama hayo Mungu hawezi kuyajibu. Mwatamani wala mna kitu, mwaua na kuoneana wivu, mwafanya vita na kupigana, wala hakuna kitu mnachopata, kwa sababu mnaomba vitu ili mvitumie kwa tamaa zenu. Maombi yenu kama hayo Mungu hawezi kuyajibu. Enyi wazinzi, hamjui kwamba kuwa rafiki wa dunia hii ni kuwa adui wake Mungu? Kila atakayekuwa rafiki wa dunia hii hujifanya kuwa adui wa Mungu. Mungu yupo kwa ajili yenu, naye atawasamehe. Tini Mungu, pingeni shetani, naye atawakimbia. Karibieni kwani Mungu wenu, naye atawakaribia. Itakaseni kwani mikono yenu, enyi wenye nia mbili. Mungu yupo kwa ajili yenu, naye atawasamehe. Tini Mungu, pingeni shetani, naye atawakimbia. Karibieni kwani Mungu wenu, naye atawakaribia.
Ni kwaya ya nuru, yaani nuru inayoangaza. Kwa tunatamani Kipunguni iangaze. Haleluya. Iangaze nuruni na rohoni pia. Kama alivyosema mtumishi, hatutaki kuwa ni wa maigizo. Msipende kufurahiwa na binadamu au na watu au kushangiliwa, lakini myatende yaliyo ya moyoni. Haleluya. Hili ni neno la kinabii. Kwa msiende nalo kimzaa, msiende nalo kimazoea. Ni neno la kinabii aliyolitoa mtumishi mahali hapa kwamba tuwe na utayari wa kuifanya kazi ya Mungu.
Wastahili uweza Baba, twakupa utukufu una wewe Baba, wastahili heshima Baba, wastahili utukufu na nguvu, Wastahili heshima Baba, wastahili utukufu na nguvu, wastahili uweza Baba, twaungana kukupa utukufu una wewe Baba. Na kuingia kwenye mlima wake mtakatifu. Umestahili Yesu, umestahili Bwana, umestahili Bwana, umestahili Yesu, umestahili Bwana, umestahili Yesu, umestahili Bwana, umestahili Yesu, umestahili Bwana, umestahili Bwana, mamlaka na uwezo na wewe. Tunaungana na malaika, tunaungana na wazee 24, tunaungana na wenye uhai wanne kukupa utukufu na nguvu. Walipotupa taji zao wakasema, umestahili wewe Bwana kupokea utukufu na nguvu na heshima na uweza, kwa sababu wewe ndiye uliyetufanya vitu vyote, na kwa sababu yako vitu vyote vilikuwako. Ndio maana tumerudi tena kukupa utukufu na nguvu, kukupa shukurani uliyetutunza, uliyetutunza, umetunza watoto wetu, umetunza ndoa zetu, umetunza watoto wetu wapo shuleni, umetutunza e Bwana. Wengine ni wagonjwa, ni miaka mitatu mitano, lakini hujatuacha tuone mauti. Mungu, tunarudisha heshima na utukufu na shukurani kwako. Umestahili utukufu na nguvu. Ariabahanda bakosha babahandeba. Umestahili peke yako Bwana. Pokea utukufu na nguvu na heshima, uweza na nguvu na wewe Bwana. Asante kwa kutukaribisha tena kwenye madhabahu yako. Umetuita tena kwenye madhabahu yako. Asante Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Natamani umuone Yesu peke yake unapokuja kwenye ibada kama hii ili upate matokeo, lakini vinginevyo unaweza kuwa unakuja kwenye ibada hizi, utahudhuria ibada nyingi sana, lakini hutaona matokeo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunachozungumza ni watu wakae kwenye posture ya kumwabudu Mungu. Tutakapokuwa tunasifu, tutakapokuwa tunamwabudu, hiyo ni ibada yako mwenyewe binafsi. Na mara nyingi wanazungumza na watu kwamba tunaposifu tunaweza tukamsifu Mungu pamoja, lakini muda wa kumwabudu Mungu ni muda wa mtu binafsi na Mungu. Hakuna mtu anayeweza kaabudu kwa niaba yako. Kuimba, kwaya inaweza kaimba hapa, wewe umekaa. Na wakati huo kanisa letu ni la kiroho sana. Walijua tunapoanza ibada tunasema msifu Bwana, kwa sababu wanajua kwamba Biblia inasema ingieni malangoni mwake kwa kuimba. Ingieni malangoni mwake kwa kuimba, nywani mwake kwa kusifu. Alafu anasema ingieni malangoni mwake kwa shukrani. Ndio maana sisi ibada zetu zinaanza hivyo. Usifikiri kwamba ni bahati mbaya, japokuwa watu wengine hawaelewi maana yake. Kwa hiyo mkisema muda wa kumsifu Mungu, unasema sio utaratibu wetu. Lakini kwenye ibada wakati anaanza anasema msifu Bwana. Tukisema sasa tumsifu, anasema sio utaratibu wetu. Sasa nyinyi huwa mnasifu nini? Mnasifu mapepo. Zaburi ya 29, nitasoma mistari miwili, mstari wa kwanza na wa pili. Anasema hivi: mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Watu kwa tunaimba hapa, anasema amestahili utukufu na nguvu na uwezo. Anasema mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Alafu anasema muabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Muabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Ningekuwa na muda mwingi sana wa kueleza hivi vitu, lakini natamani tupate muda mzuri wa kumsifu Mungu na kumwabudu. Zaburi ya 24. Zaburi ya 24, na kusomea hii mistari kama msingi. Zaburi ya 24 kuanzia ule mstari wa 3 inasema hivi: ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Anapozungumza habari ya mlima wa Bwana, anasema ni eneo ambalo ni holy place, ni eneo takatifu, ni ulimwengu wa roho.
Kwa wazungumzii tu kwamba anapanda kwenye mlima kama ambavyo walikuwa wanaenda katika Agano la Kale, anaenda kwenye mlima, wanaabudu huko kwenye mlima, wanatoa sadaka, wanamjengea Mungu madhabahu. Anaposema ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama patakatifu pake? Kama ni mahali patakatifu, manake anayeenda hapo anapaswa kuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Sasa angalia, anaposema mtu aliye na mikono safi, anapozungumza habari ya mikono safi, anazungumza habari ya maisha ya kawaida ya mtu. Anapozungumza habari ya mikono safi, maana yake mikono isiyopokea rushwa, mikono isiyomwaga damu. Anapozungumza mikono safi, maana yake ni maisha ya mtu, maisha binafsi ya mtu. Ndio maana unaona mbele hapa anaposema ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe. Kwa hiyo anazungumza habari ya nafsi ya mtu. Akizungumza habari ya mikono, anazungumza habari ya matendo unayoyafanya. Unaweza ukaja kumwabudu Mungu na uko na vitu vingi unavifanya ambavyo haviendani na Mungu, lakini ukija hapa utamwimbia Mungu, utasema Mungu ninakupenda, Mungu ninakuheshimu, lakini kiukweli haumheshimu hata huyo Mungu. Kwa hiyo ibada sio tu kuja hapa na kufuatisha liturujia, umemaliza umeondoka. Ibada sio kuja hapa au kuabudu, sio kuimba wimbo wa taratibu. Yaani mtu akiimba wimbo wa taratibu asema leo nimeabudu. Kuabudu ni roho ya mtu inakutana na Mungu. Kwa sababu kwenye Yohana sura ya 4 ukianzia mstari wa 20 mpaka 24 anazungumza na mwanamke Msamaria Yesu. Anasema saa inakuja na sasa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Alafu anasema Baba, maana Baba anawatafuta watu kama hao. Kama anawatafuta maana yake ni wachache, sio wengi. Kwa anaposema waabudu halisi, maana yake wapo waabudu feki. Mwabudu feki ni yule ambaye maneno anayosema kwenye mdomo wake na anachosema kwenye moyo wake ni tofauti. Na Mungu ukisema kwa midomo unaweza ukatudanganya sisi, lakini Mungu anaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilikuwa nawaambia watu mahali fulani, nikasema mara nyingine Mungu huwa anajibu haja za mioyo yetu, hajibu kile tunachoimba. Nilikuwa nawapa mfano, mtu anasema tuimbe wimbo wa kusifu, ameimba wimbo wa kusifu. Hapa tunaimbaga nyimbo na mimi nakaa kimya tu kwa sababu tuna nini? Hatuna vyombo, kwa hiyo huwezi kuwalimiti watu. Unaweza ukaimba wimbo, unapozungumza habari ya wimbo wa kumsifu Mungu, maana ni wimbo ambao unatoa sifa kwa Mungu. Unaeleza matendo yake, inaweza kuwa ni shukurani, unaeleza ukuu wake na ukubwa wake, unaeleza kiti chake cha enzi kilivyo. Ndio wimbo wa kusifu. Wimbo wa kumwabudu unazungumza habari ya mahusiano na Mungu. Nimefundisha mara nyingi sana, nilifundisha hapa mahali hapa kuhusu habari ya moyo wa ibada. Nilifundisha kama session 4. Kuimba wimbo wa kuabudu, kwa mfano, nikupe mfano. Wimbo wa kusifu. Tunaimbaga si hapa, tunasema ingia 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 uwe mmoja wa kondoo. Huo wimbo unamsifu Mungu?
Wa Injili.
Ni wimbo wa Injili. Kwa sisi wote ni kondoo tumeingia, sawa. Alafu kusema tuingie tu uwe mmoja wa kondoo. Tutaimba ndio. Sasa baadaye ukisema tuimbe wimbo hapo unasema ingia ingia, machozi yanatoka. Sasa Mungu anakujibu, unasikia uwepo wa Mungu kwa sababu anaangalia moyo, anajua huyu ajua anachokiimba, ila moyo wake umetamani kuniabudu. Unaona? Kwa hiyo unaona, unapoona kulikuwa na uwepo wa Mungu, sio kwamba umeimba kwa usahihi, umeimba kwa ufahamu. Ila ni kwamba tu Mungu anaangalia moyo wa huyu mtu ametamani kuniabudu, lakini hana ufahamu juu ya kumwabudu Mungu, hana ufahamu juu ya kusifu. Kwa hiyo ataachilia uwepo wake na utaona aisee, leo nimemwabudu Mungu sana. Juzi kuna mahali nilikuwa nawaambia, nasema unapoimba unasema atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Umeimba, umeimba, unasema tuimbe wimbo wa kuabudu, unabadilisha speed, unasema atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Yaani sio unamwambia nani mwachie Yesu atawale? Unapomwabudu Mungu unatakiwa kumwabudu wewe. Kwa hiyo kama ulikuwa unamsifu Mungu na unamhamasisha mtu amwambie Yesu atawale kwenye maisha yake, unapoabudu sasa lazima uimbe tofauti, useme utawale, utawale tu, karibu Yesu, utawale, utawale tu, karibu Yesu, kwenye ndoa yangu utawale, Ibada ni roho yako wewe na Mungu. Sasa tunapokuwa hapa kwenye ibada kuna vitu vingi. Unapoimba wimbo ni wa kusifu, ili upate maana ya huo wimbo, ili huo wimbo uwe utafsiriwe kwako, lazima uwe na tafakari. Unaposema umwema, umwema umwema, umwema sasa unapoimba usiimbe tu umwema alafu ndani yako huna fikra. Tafakari juu ya wema wa Bwana kwenye maisha yako. Unapoimba unatafakari namna ambavyo Mungu amekuwa mwema. Unapomshukuru unatafakari namna Mungu alivyokuwa mwema. Unaposema Jehova ni mponyaji, unapoimba lazima ujue kwamba Mungu ni mponyaji. Unaona kwenye liturujia mnapoingia anasema tumeingia mbele na tujijue kwamba tuko mbele za Bwana. Maanake lazima uwe na ufahamu. Ukijua kwamba uko mbele za Bwana, maanake hautakuwa bize na simu yako. Ndio maana kuna wengine mchungaji akisema watu wote tusimame tukiri imani ya mitume, unakuta mtu hana shida ya miguu. Kuna wengine wana shida ya miguu, haina shida. Mwingine hana shida ya miguu. Mwingine sio mzee ila fikra zake zimezeeka. Yeye sio mzee, anaonekana kijana ila fikra zimezeeka. Kwa hiyo akili zinamwambia tu wewe kaa. Yaani kuna watu ambao wako crippled. Yaani wamekuwa vilema, wamekuwa viwete kwenye ufahamu, sio kwenye viungo vya mwili. Nilikwambia tu siku chache zilizopita, ufahamu ndio umekuwa na shida. Huwezi kumwabudu Mungu ndani yako usipokuwa na ufahamu. Unapoimba, imba kwa ufahamu. Biblia inasema imbeni kwa nini? Kwa akili. Maana yake imbeni kwa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wakati natafakari hapa, nimekaa hapa, nikawa nakumbuka kuna miaka fulani, miaka ya 90, kuna kipindi kuna ndugu yangu mmoja alikuwa amepata msiba, akawa anatakiwa kuelekea Mbeya, akaniomba niende nikalale nyumbani kwake. Na huyo mtu alikuwa anatuhumiwa tu na mambo ya ushirikina. Sasa mama akawa amenipa taarifa, alafu ilikuwa ni mchana, ilikuwa mida ya saa 9 au saa 10, akawa ameenda kulala. Alipolala ameamka akasema, mwanangu, naomba usiende kule ulikoambiwa uende kulala. Akasema tu hivyo, usiende. Kwa hiyo akabidi awaambie wale watu kwamba hatakuja kulala kwa ajili ya kwenda kulinda nyumba. Akaenda mtoto mwingine ambaye ni ndugu yake na huyo mtu aliyeniomba kwenda kulala. Alipoenda kule, wale watu wako msibani Tukuyu. Alipolala siku ya kwanza, siku ya pili akaanza kuumwa kichwa asubuhi. Ilipofika jioni alifariki. Unanielewa kitu ninachokisema? Hiki kitu nashangaa wakati natafakari, Mungu ananisemesha habari ya kutafakari tunapomwimbia. Anasema tafakari wema wa Bwana, tafakari namna alivyokutendea. Nishangaa tu Roho Mtakatifu amenikumbusha. Ni kitu ambacho ni cha muda mrefu, lakini amenikumbusha kwamba leo hata tutakapokuwa tunaimba wimbo nyimbo za kumshukuru Mungu, mimi nakuwa namshukuru Mungu nikikumbuka namna ambavyo aliniokoa na mauti. Nakumbuka namna ambavyo alimuokoa na mauti mtoto wangu alipopata ajali. Nakumbuka namna unaona alipomuokoa na mauti mchungaji wetu alipopata shida. Kwa unapoimba unasema Mungu ni mwema, manake ndani yako utafakari wema wa Mungu, utaanza kuuona. Utaanza unalia, sio kwamba unalia kwa sababu ya maumivu uliyopitia, unalia kwa sababu unashangaa wema wa Mungu jinsi ulivyo mkubwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Baba, wewe ni Alfa na Baba, wewe ni Alfa na ewe Mungu wangu, ninakushukuru Baba, Unatafakari wema wa Bwana. Unaposema ninakushukuru, lazima uwe na tafakari. Mimi mama yangu ameshawahi kuambiwa mara nyingi, anaambia huyu hatafika mwaka kesho. Na katika hao leo wanasema hatafika mwaka kesho, wote walishakufa. Yeye bado yupo anadunda tu. Mwaka juzi alipoenda ICU amewekewa mipira, anasema yani yule atakuwa anaumwa corona. Atakuwa na yani hatuwezi kabisa, hawezi kutoka. Atakuwa anaumwa corona. Mungu wakati wowote yule anaweza kumtoa mtu mzima, mtu mgonjwa anaendelea kuishi. Kuna watu wameishi kwenye ugonjwa miaka 30, miaka 40. Huyo mtu anaweza asijue kwamba ugonjwa ulikuja kwa ajili ya nini. Ugonjwa unapokuja, unakuja kwa ajili ya kuleta mauti. Nishaisema mahali, ugonjwa unapokuja kwenye mwili wa mtu, unakuja kwa ajili ya kuleta mauti. Kwa hiyo ukiona wewe umeumwa miaka 30 hujafa, mshukuru Mungu kwa sababu nguvu ya mauti imeondolewa kwenye huo ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema tunamshukuru Mungu, tunamsifu, tunasema tunamsifu nini? Mungu mwenyewe hajaniponya. Nimeanza kumsifu toka nimeanza kumsifu hajaniponya. Mtu amekuja amemvamia mtu ndani, anachukua jiwe anapiga kwenye bata, anajua huyu mtu ana bunduki. Hizo kelele tu, adui anakimbia. Kwa nini? Kwa sababu amesikia kelele. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, mnanielewa kitu ninachokisema?
Njoo kwenye ibada, usije ukajiabudu mwenyewe. Inawezekana ni mzuri, Mungu amekuumba vizuri. Kwa hiyo ukawa unakuja kwenye ibada, tafakari yako iko kwenye uzuri wako. Tafakari yako iko kwenye mavazi yako, namna ulivyopendeza. Unajiabudu mwenyewe. Umejipa heshima mwenyewe. Mchungaji anaweza akawa anasema, ndani yako unasema vitu vingine. Usipomheshimu kuhani, hujamheshimu Mungu. Watumishi wa Mungu, tunataka kumwabudu Mungu, ndani yetu tujenge unyenyekevu. Ndani yetu upendo uzaliwe wa kiwango ambacho hauwezi kuelezeka, kwa sababu hapa ndani, kwa nini mtumishi wa Mungu Amon amefundisha habari ya upendo mara mbili sijui mara tatu? Mtumishi wa Mungu Munkeso amefundisha habari ya upendo, mchungaji anafundisha habari ya upendo. Maana yake kuna kitu tunapungua. Na Biblia kwenye Wakorintho wa kwanza 13 anasema hata kama nitasema kwa lugha za malaika, nitasema kwa lugha za wanadamu, nitanena kwa lugha kuanzia asubuhi mpaka jioni, kama sina upendo ni shaba iliyao au na upatu uvumao. Hata kama nitatoa mali zangu, nikachukua mwili wangu nikaungua moto, kama sina upendo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni upendo, Mungu ni pendo lenyewe. Mtu ambaye hana upendo manake hana Mungu. Kwa hiyo manake ibada yako inakuwa void, inakuwa in vain, inakuwa haina maana. Jitahidi. Biblia inasema jitahidi kupendana. Kupendana sio kitu rahisi na ni amri. Hata kama hujampenda mtu, lakini Mungu ameamuru, amesema hii ni amri. Kwa hiyo hata kama wewe unipendi mimi, lakini umeamrishwa kunipenda. Kwa watumishi wa Mungu, swala la upendo ni kujitahidi kwenye kila eneo, kujitahidi, kujitahidi. Tusije tukajiabudu sisi wenyewe. Mungu anayetuita kwenye mlima mtakatifu, cha kwanza nataka kujua ni mtakatifu, mjue, tujue kwamba ni mtakatifu. Tunapoenda mbele zake tuende kwa unyenyekevu, na hatuna uwezo wa kumkaribia Mungu. Hatuna uwezo wa kumkaribia Mungu. Kinachotupa nafasi ya kumkaribia Mungu, kinachotupa nafasi ya kumkaribia Mungu kiko kwenye Ibrania 12:22 na 24, ambacho anasema sasa wale walikuwa wanaabudu kwenye Agano la Kale walikuwa wanaenda kwenye mlima Sinai unaotisha. Ulikuwa unatisha, lakini anasema mlima Sayuni ni Yerusalemu hasa mbinguni. Maana ni kuna mlima na maana kuna hatua kwenye kiwango kwenye ulimwengu wa roho ambao ukiingia unakuwa umeingia kwenye mlima Sayuni. Na ukiingia hapo anasema hivi, ngoja nisome hii mistari michache. Ninyi mnaofikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni na majeshi ya malaika elfu nyingi. Angalia sasa. Anasema huu ni mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza. Maana ni watu waliookoka, walioandikwa mbinguni, majina yao yameandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, Mungu mwamuzi wa watu wote anakuwepo hapo. Alafu anasema na roho za wenye haki waliokamilika zinakuwepo hapo. Anasema na Yesu mjumbe wa agano jipya, ukiingia kwenye huo ulimwengu wa roho, anasema anakuwepo hapo Yesu mjumbe wa agano jipya. Anasema na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili, anasema inakuwepo hapo. Manake tunapoingia hapa, kinachotusaidia kuingia patakatifu patakatifu ni damu ya Yesu ya kunyunyizwa. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akaingia patakatifu patakatifu kwa uwezo wake mwenyewe, kwa sababu hakuna aliye mkamilifu. Kuwa na moyo wa ibada sio kwamba mtu atendi dhambi. Kuwa na tamanio la kutamani kumpendeza Mungu, alafu kuwa na moyo wa toba, yani muda wote unatafuta Mungu, hivi nimekukosea mahali gani? Ndio moyo wa ibada. Na maana yake moyo ukiwa mchafu hauwezi kumpa Mungu ibada safi. Yaani huku ndani una makorokoro, una watu hujawasamehe, huwezi kuabudu vizuri. Ukijawa na upendo wa Mungu, nguvu za Mungu zitakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na uwezo wa kusamehe, kwa sababu ukiwa na upendo unaweza kusamehe, unaweza ukaishi na watu vizuri, huna neno na mtu. Tumeumbwa jamani, tutaishi mara moja, tutakufa mara moja. Baada ya maisha haya lazima tujue kwamba tumewekwa hapa duniani ni kwa muda. Baada ya miaka 100 inawezekana sisi wote hapa tunaweza tusiwepo. Tutakuwa wapi? Kwa hiyo usiishi kana kwamba utakuwepo hapa milele. Una watu umewashikilia toka mwaka juzi. Umewashikilia wa nini? Wanakusaidia nini? Unajiwekea mizigo ya bure. Bwana, Bwana, kama ungehesabu maovu, maovu, nani angesimama? Hakuna, hakuna wa kusimama mbele zako. Nisingesimama mbele zako e Bwana, wala siwezi kujihesabia haki, kwa sababu haki haipatikani kwa sheria, haipatikani kwa mimi kujitahidi kutenda matendo mema, lakini kwa sababu ulimwaga damu yako msalabani, hiyo damu inatupa neema ya kuingia patakatifu patakatifu.
Kabisa Bwana. Bwana Yesu, ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Yesu, tusamehe.
Ee Mungu, tunaomba turehemu. Ee Mungu, tunajua hatuwezi kuwa wanyofu wa moyo kwa matendo yetu sisi wenyewe tusipopata neema yako. Tupe neema tena siku ya leo, tutengeneze kwa damu yako, tukukaribie ee Bwana. Rimando ropoko riko shata, katika jina la Yesu Kristo. Ee Mungu, tupe neema ya uzima.
Kete ya raba. Usimtazame mtu, hakuna mtu ambaye anaweza kukupa uzima. Hakuna mtu anayeweza kukupa hela. Hakuna mtu anayeweza kukutengenezea maisha yako. Ni wewe na Mungu tu. Mtazame Mungu, tafakari tu, mtazame Mungu tu. Usiwaangalie watu, hakuna mwanadamu anayeweza kukusaidia. Unawezekana ni kwa changamoto unapitia, ni ya ndoa, ya biashara, ya kazi, ya uchumi. Ni wakati wako wa kusema na Mungu. Sharia bahanda ramando rapoko shata rakosha nema ramando rapoko rapoko shata renamando rapoko rapo shata riamando sadeko rapoko shata rabahanda raba sharia bahanda rabako.
Ndiyo Bwana.
Ila sifa zangu hizi, moyo wangu hauwezi.
Bwana.
Repoko rusetekerianamanda repokoshata ramando rapoko rekoshata kariabahanda bakoshata. Ni Mungu usiyeshindwa, tunakuabudu wewe.
Usiyeshindwa, unaponya, unaokoa Bwana. Wanasema unastahili Bwana.
Uketie kwenye kiti chako cha enzi.
Usiyeshindwa, unaokoa, unaponya.
Yes, unaponya Bwana. Wewe ni Jehova Rafa, Mungu tuponyaye.
Usiyeshindwa, wewe ni Mungu.
Sharia bahanda ba. Peleka tu maombi mbele za Mungu. Mweleze hiyo haja yako, ni Mungu asiyeshindwa. Mweleze tu hiyo haja ya moyo wako, mweleze tu. Usiogope, mwanadamu hana kitu cha kukusaidia. Hata ukiogopa kutamka, mwanadamu hana kitu cha kukusaidia.
Mataifa yote yatakusanyika.
Iliyoko ndani yako, pokea. Pokea mafuta mapya, pokea mafuta mapya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya ya kuvuka, pokea nguvu mpya ya kuvuka, pokea nguvu mpya ya kuvuka, pokea nguvu mpya mbele za Mungu. Endelea tu, endelea tu, endelea tu. Sharabahaya. Nataka watu wapate pokea nguvu mpya, nguvu ya Roho Mtakatifu iondoe kila kinachokuzuia kumwabudu Bwana, iondoe kila kinachokuzuia kumwabudu Bwana. Nataka remando rapako shata yaramande repoko shata. Tumeleta ibada hii kwenye kiti chako cha enzi, kwenye kiti chako cha enzi, kwenye kiti chako cha enzi. Repoko shata ramando repoko shata. Pokea sawasawa na haja iliyoko ndani ya moyo wako, pokea sawasawa na haja iliyoko ndani ya moyo wako. Shanda rapako ramando reko shata harabako shata rabahanda shanda. Pokea hilo hitaji ambalo liko na Mungu. Tuko kwenye mlima Sayuni ambapo kila kitu kinawezekana. Rababababo shata bahanda ba rapako shata ba. Unapomwabudu Bwana anakupa kila hitaji la moyo wako. Rapako shanda bahaya. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Mweleze Mungu, mweleze tu Mungu. Mwambie tu haja ya moyo wako. Shata bahande. Ungana tu na malaika. Malaika wanaimba.
Bakoshatarabahanderebaka. Utupe nguvu ya kukuabudu wewe, e Bwana. Inawezekana tuna nguvu ya kufanya vitu vingine, lakini nguvu ya kukuabudu wewe haiko ndani yetu. Ndio maana tukiingia kwenye ibada tunatamani kutoka. Hata wengine wakiwa mbali, uwe karibu nasi. Hata wengine wakitutenga, uwe karibu nasi. Asante timu, mnaweza mkaenda mkakaa. Asante sana.
Asante kwa watoto wako waliokwenda kukuabudu Mungu. Ninakusihi ukawape ulinzi, maana Mungu ameenda kubomoa na kuharibu mamlaka za Ibilisi. Mungu, ninaamini kabisa anatusagia meno, anatutamani kwa jinsi ya tofauti ili kwenda kuturudisha nyuma Mungu. Lakini ninakusihi damu ya mwanako Yesu Kristo tukajichovye na kujificha ndani yake ili adui asituone. Tunapotawanyika mahali hapa, Mungu katuongoze mwenyewe, na wiki nzima Mungu ukatuongoze mwenyewe, ukatuandae tena kwa ajili ya kuja kupokea neno lako kwa wiki tunayoianza kesho na siku zingine zote za ibada na vipindi vyote. Mungu ukatukumbushe na kutupa Roho yako Mtakatifu ambaye anaendelea kutuombea kwa kiasi cha kuugua, kwa sababu sisi kama wanadamu tunao udhaifu, lakini Roho Mtakatifu anatuombea kiasi cha kuugua. Ninakusihi Mungu asituache, aendelee kuwa pamoja nasi wakati wote wa maisha yetu katika Kristo Yesu Bwana, tunaomba na kushukuru.